Ambacho kinapelekea jambo kama hilo linatokea?
Huko si kiukweli hicho sijamuuliza, lakini mimi kuna baadhi ya vitu ambavyo nimezungumza naye. Unajua kutoka kwenye timu kwa muda mrefu inategemea labda unaweza ukapata ofa kubwa. Kwa mfano Po, nikikuuliza tangu umeanza hii career umefanya kazi kwenye media ngapi? Inawezekana zimefika 4 mpaka 5.
Yeah, sahihi.
Umeona?
Yeah.
Lakini sehemu ulikoanzia inawezekana walikuwa wanakulipa hela ndogo then sehemu iliyofuata wakakulipa kikubwa zaidi.
kabisa, Wala sio uongo kabisa,
Kwa hiyo ni maisha ya kawaida.
Kwa hiyo inawezekana ikawa ni maslahi
Ni kahela kahela, sio hela, sio mzigo, ni kazigo.
Mzigo, mzigo watu watu tunataka chelete, tunataka pesa.
au mipango imefeli, yani vitu viko, sababu zinaweza zikawa ni nyingi. Niliuliza kwako kwa sababu nilihisi pengine unaweza ukawa pia ulipata nafasi ya kuuliza kulingana na hicho ambacho kinaendelea.
Naam,
Kiukweli kwenye vitu ambavyo nilizungumza naye hicho sikupata nafasi ya
Okay.
sawa,
kuuliza, ila kuna vitu viwili ambavyo vilikuwa muhimu sana nilimuuliza in deep kabisa.
ndio.
Swali la kwanza kwa kocha nilitaka kujua philosophy yako ni ipi?
Yeah.
Ndio swali la kwanza kabisa kwa Romain Folz.
Yeah.
Alichojibu ni kwamba nahitaji kupossess mpira, nahitaji kuwa na umiliki kwa asilimia kubwa, lakini nahitaji pia kuwa na wachezaji ambao wanafanya zile showboat. Yani wale wachezaji ambao vitu vimo, skills, akina Skudu fulani hivi, akina Pacome fulani hivi.
Ufundi. Yeah.
Afu anasema anataka kuwapa uhuru na kuwapunguzia majukumu ya kiulinzi.
Yeah.
Anadai kwamba hatokubali labda mchezaji ambaye anafanya zile showboat ampe dakika 2 mpaka 5 za kufanya vile vitu, lakini anaamini zaidi mpira ni sanaa.
No.
Na ili mpira uwe sanaa lazima uwe na watu ambao wanafanya ile sanaa kuwa hai. Kwa hiyo anahitaji timu yake iwe na watu ambao wanafanya zile showboat. Na ukitazama pale Yanga unamwona Pacome Zouzoua ni miongoni mwa hao watu ambao wanafanya hizo showboat, lakini Yanga wamemsajili bwana mdogo Lassine Kouma kutoka Mali.
Yeah.
He is a number 10, lakini ni mzuri sana kwenye kufanya zile showboat akiwa anatumia zaidi mguu wa kulia. Kwa hiyo ana hao watu wa kufanya showboat. Lakini kwenye falsafa akaenda mbali zaidi kwamba pamoja na kwamba anahitaji kupossess, lakini haimati. Yeye anabadilika kutokana na mchezo unavyoenda.
Oh, okay.
Sasa nakwambia unaweza kuwa labda wewe ni muumini wa Total Football, lakini mechi imeanza unakutana na mpinzani, yeye mpira uko juu muda wote. As a coach unatakiwa kubadilika immediately.
Yeah.
Na ndio maana ukimtazama kwenye games zake nyingi sana ni aina ya kocha ambaye dakika 90 yuko touchline anakimbizana. Watu kama wamemwona Diego Simeone El Cholo, basi tumepata type ya huyo kocha Tanzania. Muda wote anakimbia touchline, anatoa maelekezo kwa sababu anaamini zaidi kwenye kubadilika, kureact kwamba bana nimeingia hivi, lakini dakika 5 mpinzani nilivyomtarajia kabadilika. Kwa hiyo na mimi natakiwa kubadilika. You see, yeye anaamini zaidi kwenye kubadilika kwamba atatengeneza setup kutokana na mpinzani anayekutana naye, lakini akiingia uwanjani akakuta amebadilika, naye anabadilika immediately pale pale.
Yeah. Yeah. Yeah, safi kabisa. Tutakuja pia kumtumbukiza kwenye ubao. Hayo umeyawekea taswira tu ya uwanja na ndani ya uwanja, hususan hapa nazungumzia insha ya nidhamu kwa ujumla wake.
Sahihi kabisa.
Kwenye eneo zima la nidhamu naamini ni moja ya walimu ambao wako serious sana kwenye hilo eneo, kwa sababu unajua serious ndo inafanya wachezaji wa perform, userious ndo unafanya wachezaji wakupe kile ambacho wewe unakihitaji.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukiwa unachukulia vitu kawaida, hata wachezaji wako pia watakuwa wana perform kwenye level ya kawaida, kwa sababu si tunaishi kwenye level ya ushikaji.
Kabisa.
Unajua ushikaji ukatazwi, ni nje ya mazoezi, ni nje ya program za timu, tukiwa hakuna chochote kinachohusisha kuelekea kwenye mchezo, hapo tutakuwa washikaji.
Yeah.
Ila tukirudi kiwanjani, mimi na wewe hatujuani, Pacome sijui na Max nyie sio wana tena hapa.
Yeah.
Kinachofanyika ni kazi moja tu, kuiondoa Young Africans mahali ilipo, tunataka tuipeleke sehemu nyingine. Kwa hiyo ni jukumu la watu wote. Kwa hiyo ni moja kati ya walimu ambao wako serious sana na issue nzima ya nidhamu. Kama unaona kabisa nidhamu yako ni mbovu, hata wewe unacheza mpira kiasi gani, unaweza ukajikuta unakaa nje, kwa sababu hayo masiara yako unaweza ukayaleta kwenye mechi ukatugharimu, tumepoteza mchezo.
Yeah.
Mwisho wa siku anayekuja kuhukumiwa sio mchezaji. Mchezaji utahukumiwa na mashabiki, viongozi hawatadili na mchezaji. Mwalimu wewe ndo kazi yako, dressing room uko nao wewe kila siku mazoezini. Kwa hiyo wewe ndo mtu pekee ambaye unatakiwa kumanage hicho kitu. Kwa hiyo kwangu mimi kwa Folz naamini, na ndo maana angalia timu zote alizofundisha, huwezi kukuta mchezaji ana tukio lolote la nidhamu mbovu, ni kwa sababu anajua kwamba tukiwa hapa nini kinatakiwa kufanyika. Nje ya uwanja kila mtu ana maisha yake, ila bado hatutakiwi kuvuka misingi ya mpira. Sio kwamba tumesema hii ni likizo, wewe ndo uende ukajilewee huko unarudi hapa uelewi.
Yeah.
Yaani lazima tuwe tuna hiyo standard ya kufanya vitu. Kwangu mimi naamini Young Africans wamepata mtu sahihi.
Kuna kitu.